Kama ni pale nyumbani, ombea Jackson Bishop, ombea Jackson aliyo pale nyumbani Alumasa. Sababu ya nikiitisha nimeona hapa ametuma msaada tu. Jackson, Mungu akubariki sana Jackson, akutende mema. Jackson, nini ilifanyika kuhusu upande wa mke wako na mnavurutania nini? Na Yesu akutakasa, alafu mama yako ugomvi ukasimama, then kwenu nyumbani ukasikia vibaya sana kwa sababu watu walikuongea vibaya, ukatoka nyumbani, maisha yako yamekusumbua. Ukiwa hapa tunawaza mambo mengi sana. Kuna mtu alikutuma mkaenda kazi sehemu ya kule karibu na mpakani Somalia, but alikutesa hukupata mshahara kutoka kule, ndiyo ilisababisha bibi yako mkakosana, ikaleta shida. Mikosi gani inakufuata? Nini inaendelea kwako?
Siwezi jua ni changamoto gani hiyo.
Changamoto gani? Lakini mlienda kufanya huko kazi, alafu shida ikatokea.
Tulienda huko.
Na bibi yako nini ilifanyika? Msichana mwenye mlikuwa naye akatoroka.
Tulikuwa tunasumbuana tu mambo.
Wewe kwanza ujitakase sana, uombe Mungu akusaidie. Wewe utaoa kweli? Ukikosa kuoa ukuje nikutafutie, nione kama Mungu atakusaidia kwa maisha, sababu si rahisi. Kitu ya kwanza, uliharibiwa. Uliharibiwa, hutawahi kuwa kama mtu kawaida. Ndio sababu bibi yako alienda. Mnakosana bure, lakini hivyo vile ndakwambia. Lakini Baba Yesu anasema muingie kwa maombi zaidi. Amen. Ili neema Yesu ipate kuonekana, neema Yesu ipate kuonekana kwa jina la Yesu Kristo. Baba ananituma kwamba watu waingie kwa prayers, waite neema. Yaani wakati ambapo tunaenda kuomba, Baba akaite neema. Nini ilifanyika wakati ambapo dada alitoroka? Je, ulimthreaten? Ulisema ukimpata utaua? Ndio unajua unaweza ua.
Lakini ilikuwa tu ni hasira.
Ni hasira. Bishop, uombee kijana tu, neema Yesu itoshe. Utakuja hapa kesho Sunday. Nataka kukuja kesho. Kuna jambo nataka neema kubwa ya Bwana ikuangazie. Bishop, ombea yeye kwa jina la Yesu Kristo.
Asante baba yangu, tuamini tuombe. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia ni mtoto wako baba wa Isaka, naweka kwa mikono zako. Angalia kuna anga inakuja inaleta vikwazo. Angalia kuna pepo inakuja inaleta visirani. Angalia tunaitazama hiyo pepo baba yangu, na ikemea hiyo pepo ipate iondoke. Ondoa baba yangu, ondoa. Ondoa pepo za kuvisirani. Ondoa pepo za kuvunja ndoa. Ondoa pepo za kuleta hasira. Ondoa hiyo pepo baba wa Isaka. Anga mbaya juu ya maisha yao, anga mbaya juu ya watoto wao, anga mbaya juu ya familia hii. Ondoa Mesaya, ondoa. Ondoa mara ya kwanza, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Ndio Yesu.
Utaleta amani ndani ya maisha yao.
Ndio Yesu.
Leta amani kwa ndoa zao.
Ndio Yesu.
Leta amani kwa familia zao.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Egriobati kuja uombewe. Egriobati kuja kwa maombi. Baba Yesu akufungulie Egriobati na afungue kwa ajili ya ujenzi, alafu akusaidia sana katika maisha yako. Maana Baba Yesu anasema kwamba anafaa kukusaidia katika maisha. Egriobati, wakati ambapo naomba nawe Yesu akusaidie. Nataka kuombea familia yako na ujiombea kwamba Mungu asikuaibishe. Maisha yako yapate kufunguliwa kwa sababu ujenzi namba 2, mahali pa kujenga ni shida. Baba Yesu anasema afadhali uombe kibali ya kwamba akupee nafasi ya kuhama ili ikuwe vizuri. Mwingine ambaye anasimama nasi anaitwa Kevin Vihenda. Karen Vihenda. Vihenda, Mungu akubariki sana, akutende mema. Mwana wa Adamu akakuinue katika imani. Unajua Yesu Kristo ananishuhudia ufunguliwe Karen Vihenda kwa sababu ya mama aliyekuzaa magonjwa, alafu sijui nini ilifanyika mpaka namuonea katika shimo kubwa, asema Roho Mtakatifu. Alafu wewe mwenyewe Vihenda, Baba akufungulie njia, unapata njia zako zinafunguka hata upande wa ndoa, alafu inakuja inavunjika. Roho Mungu anasema unakosa kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea katika upande wa maisha yako. Nitakufungulia Biblia kwa jina la Yesu Kristo. Baba yetu wa mbinguni, ninafungua hii Bible ni kwa sababu ya Karen Vihenda. Mwana wa Adamu, ninasema uinuliwe Bwana wa majeshi na uonekane mbele zake kuwa Bwana unaweza muinulia. Nipe neno ambalo linaweza msaidia Karen katika jina la Yesu Kristo. Karen, kitabu cha Ayubu cha mateso. Kitabu cha Ayubu. Ayubu ngapi jameni? Ayubu Mlango Ayubu mlango wa 4, ukifungua nyuma mlango wa 4 mstari wa 4. Maneno yako yamewatengemeza wale waliojikwaa. Umeyatia nguvu magoti yaliyokuwa dhaifu. Lakini sasa hii tabu imekujia wewe. Simekwambia. Unasikia Ayubu mlango wa 4 mstari wa 4 kuendelea. Lakini sasa hii tabu imekujia wewe, imekupiga wewe, nawe unafadhaika. Ndio Biblia inasema hivyo. Sio mimi nisema, Biblia ndio inasema hivyo. Baba Yesu anasema wakati ambapo anajiombea, ukiwa mahali pale unaanza kujihoji, ukiambia Bwana nisaidie, unikoza hata Baba Yesu nisaidie. Pauline Muhonja, simama kwa jina la Yesu Kristo Pauline. Kwa hivyo dada utaamini. Mama ni nini mbaya na mama? Maisha gani aliyopitia haya?
Ni maisha ngumu, nilikuwa nimeanza kumjengea nikafika mahali sasa ikagwama.
Yeah. So unaona maisha ulikatwa miguu.
Ndio.
Ayubu 4 mstari wa 4 na 5 inasema maneno yako yamewategemeza wale waliojikwaa. Umeyatia nguvu magoti yaliyokuwa dhaifu. Alafu anasema namba 5, lakini sasa hii taabu imekujia wewe, nawe unashuka moyo. Imekupiga wewe, nawe unafadhaika. Maisha yako huoni. Yaani wewe ndio ulikuwa tegemeo, lakini Bwana, nimesikia Roho Mungu akisema ujitakase.
Ndio.
Mungu akusaidie. Dada, mama ni mgonjwa.
Ndio.
Nasema muonje nani? Mungu akusaidie sana Pauline. Mama ni mgonjwa. Baba Yesu ananishuhudia mama yako mgonjwa, alafu boma lenu msipolishikilia kwa maombi, ni shida. Baba Yesu ananituma mpaka sehemu za ndoa. Baba anasema mfunguliwe leo. Yaani upate ufunguliwe. Kuna watoto ambao wanaenda shule, watoto wa pasa kutoka Satellites wako wapi? Watoto wa pasa kutoka Satellites. Kujeni hapa, nataka maombi. Ama kuna watoto wengine watu wanaenda shule, mkuje hapa karibu. Mkuje hapa, nataka bishop apate kuwapa kibali. Nilikuwa naangalia upande wa imani yako, mama mgonjwa, alafu nakwambia kweli, uchawi uko kwa boma yenu.
Ni mdhaifu sana, ni mdhaifu sana.
Imewatesa. Mdhaifu. Alafu chenye kinamaliza ni shamba. Mambo ya shamba imeleta shida kwa familia.
Shamba ndio inaleta disaster huko.
Nataka kuamini Mungu leo hii usiku na turudishie wale, uandike majina tutatupa kwa moto.
Asante.
Uandike majina tutatupa. Kama unajua unaenda shuleni ukuja hapa mkaresata ili Baba Yesu apate kuwatenda mema kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, shetani ashindwe, shetani, shetani.
Shetani ashindwe, shetani ashindwe kwa damu ya Yesu.
Oh, shetani, shetani. Sara Muhonja, unajua kuna mambo Mungu amenishuhudia kwako Sara, imenisumbua, inanitia uzito. Nimeangalia lakini bado nayatafakari, si mazuri sana. Baba Yesu anasema Sara Muhonja. Ya Baba Yesu anasema uombe sana kwa sababu ya Bwana wako. Muombe tu na muaminie leo, kwa sababu naona kwamba ulevi unaenda kummaliza. Mani imeanza kula ndani mwa tumbo. Kwa hivyo utamuona akiwa vile alivyo, lakini anaumia ndani mwa tumbo lake. Nakwambia saizi. Asema Roho wa Bwana. Kwa hivyo nimejaribu kuuliza Roho wa Bwana, nimerudi mara ya pili. Baba Yesu ananishuhudia kwamba niombe kwa sababu ya Bwana wako. Nimuombee, yani nimuombee roho ingie. Unajua mtu asijiuliza kama Mungu anaona mtu ako na shida, mbona alitume Hezekia akaambia nabii ndio waambie Hezekia asiporekebisha mambo yake. Mungu anajuanga shida za mtu. Mungu anajuanga shida ya mtu. Mungu anajuanga shida ya mtu. So wakati ambapo tutaingia katika prayers, muamini Mungu wa Isaki, Ibrahim na Jacobo ambaye atawapa kibali kwa jina la Yesu. Ngoja nikufungulie Biblia, Sara Muhonja. Baba yetu wa mbinguni, nipe neno kwa ajili ya Sara Muhonja ambao umenishuhudia Bwana usiku wa leo. Ninapomfungulia Biblia, Yesu mpe madhabahu yatakayomsaidia katika jina la Yesu Kristo. Ayubu 7. Je, mwanadamu hana kazi ngumu duniani? Siku zake si kama zile za mtu aliyeajiriwa? Hiyo ni kifo. Si ndio hii? Ayubu 7. Si nzuri. Ya vile tu Mungu ananishuhudia ndani yake siku nzuri sana. Alafu anasema kama mtumwa anavyoonea shauku vivuli vya jioni, au mtu aliyeajiriwa anavyoongea Mshahara wake. Ndivyo ninavyoagiza miezi ubatili, navyo vimeandikwa huzuni usiku hata usiku. Kwa hivyo nataka kumwamini. Mwili wangu umevikwa mabuu na uchafu, ngozi yangu imetubuka na kuguta usaha. Sikia vile maandiko yanasema. Mungu amenipa hiyo neno. Neno litasimama, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno,
Neno litasimama,
oh, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ulimwengu utapita, lakini neno litasimama. Neno, oh, neno, neno litasimama, vitu vyote vitapita, lakini neno.
neno litasimama, litasimama.
Mkeme na muombe, muombe kwa ajili ya nani? Roho Mungu anasema ombea Isaya Murunga. Isaya Murunga ama Murunga? Isaya. Baba Yesu anasema wakuombea wakufungue, kwa sababu hata si rahisi sana utoboe maisha, kwa sababu vita vipo, alafu mambo ya jeri na kutafuta. Ujihadhari sana. Kuna mtu ambaye anakupangia mabaya kuhusu wizi ama kuhusu mambo ya jela. Anasema Roho wa Bwana. Baba Yesu anasema majaribu yanakujia na yanaenda mbio sana. Ili ni kwa sababu yako. Ama nikufungulie Biblia ndio ujue. Baba yetu wa mbinguni, uinuliwe. Naomba ni kwa sababu ya Isaya yako mbele zangu. Baba yangu, nishuhudie mema. Madhabahu haya Bwana yakanena kulingana na Biblia. Mwana wa Adamu anapofungua neno hili, ukanishuhudia mbele za Isaya, kwa sababu yeye ndio Mungu. Neno lake liwe msingi mwema katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kitabu cha Mambo ya Nyakati, nitakusomea kuhusu wana wa Manase. Boma lesi nimekuambia. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza mlango wa 7 mstari wa 14. Israeli alikuwa mzao wake kutoka na suria wake Kiriaram. Huyu suria akamzaa Makiri baba ya Gibeeli. Kuna katika maisha yako ya uzao kuna shida. Kuna shida. Kuna mgogano ambao ulisimama kati ya mama na baba waliokuzaa. Inateta hivyo. Na ndio sababu haya yote masaibu yanakukujia. Kuna shida iliyosimama kati ya uzao wako na baba. Nakwambia hivyo. Baba Yesu anasema wakufungue katika minyororo za shetani. Umeharibiwa, umetumiwa ya kwamba maisha yako yote yawe ya jela, uishi katika jela. Kwa hivyo mikosi inakuja mbele yako si mizuri. Alafu misingizio vitajaa, alafu ombe kwa sababu ya mambo ya tumbo, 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 tumbo. Litakuwa linakutesa ama limeanza kutesa kukuhangaisha. Alafu Yesu Kristo afungulie njia ambazo Baba ananishuhudia zimefungwa katika mapito yako katika jina la Yesu Kristo, katika mapito yako na kataro ya shetani katika jina la Yesu Kristo. Nataka Mungu akusaidie sana. Isaya, Isaya. Unajua nikiandika na waombeanga Isaya. Yesu akusaidie sana. Na alafu Bishop pia utaomba kwa ajili hawa ambao Mungu wa Israeli anasema kuna Harriet Liavi. Harriet Liavi. Piga Harriet Liavi kichwa, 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 kichwa. Harriet Liavi ukiwa pale nyumbani. Kichwa, kichwa, kichwa. Harriet kichwa, kichwa, kichwa. Alafu unatoka jasho kwa nini? Umetuma msaada wako saa hizi. Msaada wako ni ngapi? Umetuma hapa msaada wako. Harriet, pigia Harriet. Nani ako na simu hapa? Mwambie kwa sababu sioni vizuri. Harriet, hiyo kichwa, kichwa, kichwa na jasho inaweza kulalisha mahali si pazuri. Unaweza jikuta si hauko sawa. Kwa sababu unajua mnapotuma msaada usupport EGTM, kuna mambo Roho Mungu ananishuhudianga makubwa. Roho Mungu ananishuhudia hivyo. Chukua simu nani, senior, harakisheni pale ama Ya. Peter Airo, Airo Peter, utaokoa maisha kweli? Peter, aki utaokoa maisha kweli? Ni magumu. Hakuna kitu inafaulu mbele zako Peter. Nasikia Roho Mungu akisema hakuna. Unajaribu but hakuna. Roho Mungu anasema ni kwa sababu ya upande wa mama ambao anamuita Mama Kamba manani.
Hello? Hello, Bwana asifiwe. Ni nini mbaya na kichwa, kichwa, kichwa? Nimepokea msaada wako. Nini?
Ilianza juzi, alafu
Kichwa, kichwa, kichwa. Sasa hiki kinafanya nini?
imetulia kidogo, lakini kukohoa tu, alafu imeshika kifua.
O, ukikohoa unashika kifua alafu kichwa.
Eh.
Hebu shika kichwa hicho saa hizi na kifua. Sijui utashikaje na una simu sasa wa? Ya simu sasa itategemea. Weka simu kwa sikio lako, ushike na mkono wako alafu ushike kifua. Katika jina la Baba, Mwana, Kondoo, Mwana wa Damu, tunakataa ili pepo ambalo limeleta makucha, limeingiza ndani mwa dada ili ya kwamba apatikana analemewa. Shetani wewe ibilisi, tumekujua turibaza, tumekujua mapema kwa sababu ya hii sadaka. Ninakukemea, toka ndani mwa nyumba yake, toka ndani mwa nyumba yake, toka ndani mwa nyumba yake, katika jina. Pona, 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 pona. Mwambieni Baba tawala. Kwa hivyo Peter, simama na kanisa please. Ukitaka tu kupona, simama na kanisa. Baba Yesu analishuhudia usiposimama na kanisa. Peter, tetea maisha yako, tetea mapema. Hakuna wakati baba yako atakutetea. Hakuna wakati watu wako watakutetea. Tetea maisha yako. Namba 1, Roho Mungu ananishuhudia kwamba pigo litakuja la uvimbe litakalokalia Evelyn Mbone. Evelyn Mbone ako wapi? Evelyn Mbone. Evelyn Mbone. Evelyn. Evelyn, kwa nini nawaona mnajipanga kwa nguo nyeupe? Mna safari ya kwenda kuzika mtu mkubwa tu. Unajua nimeona tu na kuona kwa hivyo. Unajua naona kama mchana watu alafu nakuona Evelyn Mbone. Mungu anasema sio mbele Evelyn Mbone. Kwani nani mgonjwa tena ambayo inafaa? Shetani anawawinda kwa njia gani? Utajiombea kwa njia hiyo. Peter hilo. Na kuapia mbele za baba yangu aishi. Kuna majibu yanakuja mawili. Moja inakuja hapa. So upande huu hapa itakuwa wanasema kwamba lazima wataenda kufanya operation. So please kemea pepo la kuwekwa mpira. Yaani uende haja kwa mpira. Hilo sasa. Ukemea lote kwa damu ya Yesu Kristo. Maana ni masaibu yameanza, safari ya giza, maisha ya mateso, maisha ya magonjwa, maisha ya vita ambayo yananasa watoto wa watu katika damu ya Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu aliniambia nishone nguo ya red. Nishone nguo ya red. Nikauliza Mungu, mimi sijaivaa nguo ya red. Nilivaa, nikivaa nashindwa. Akasema hapana, utashona hivi ikue kama kanzu, ikue hapana. Si mishipi na si rangi nyingi, ni red. Ikue hapa tu vile ilivyo vizuri shone. Akanipa mshono, akanitumia mshono wa huku, akanitumia mshono wa upande huu. Baba akanishuhudia mahali itafika, alafu akaniambia nitakaposimama nayo ni hiyo ndio nguo nitapeana nazo bendera ambayo mtu atapeleka kwa nyumba yake, na ikipepea kwa nyumba yake hakuna shida zitaingia. Nikauliza Baba, ni ukweli? Baba akasema hakuna itaingia. Lakini akasema ambia watu wangu walio na moyo safi, yeyote atakaye kusaidia kuishona, maana ni nguo yangu, ni nguo yangu, mimi nashona zangu, ni nguo yangu. Utakapovaa nitakuona kwa vita, nitatuma malaika Mikael atakuja akusimamie wakati wa vita, na utakuwa unavaa wakati ambapo watu wanapigwa vita. Na pia akaniambia ndio nguo nitavaa mwezi wa 2027 siku ya kupiga kura. Yaani siku hiyo watakapokuwa ndio siku nitavaa na niende katikati ya town. Mimi nitaenda na Biblia Bishop. Nitaenda katikati ya town na mtaniona pale. Na Bwana Israeli ananishuhudia hakuna mtu atakuwa kwa barabara. Lakini ananiambia mimi niende kusimama katikati ya town na nipige magoti niombee taifa la Kenya na amani itakuwa. Hivyo ndivyo kutakuwa.
Na akaniambia kuanzia leo na kesho. Nikapigia fundi wangu nikamuuliza, hii nguo ananiambia nishone. Inashonaje? Akaniambia hiyo lazima ukuwe na 8000. Nikamwambia sasa 8000. So ungechukua 2000. Naye akaniuliza, wewe unadhani kitu very expensive ama si expensive gani Mungu anakujianga ndani? Na kweli Mungu atakujia kwa kitu gani? Hapo akaniweza. Nikamwambia nitakuongeza kuwe 9000. Hallelujah. Na kweli aliniweza, ananiuliza, Mungu ndiye alisema unamshonea vitu hafifu kwa nini? Twende kuokota okota material hapa hapa hapa. Akasema hapana. So kwa hivyo nikasema na mimi nitauliza, wapendao Bwana ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha. Mimi ndio nakomboanga Kenya kama hamjui. Mimi ndio tu nakomboa Kenya. Hata kama niko hapa chini, hata kama nimejificha huko, mimi Asheri ndiye anakomboa Kenya. Nawaambia ukweli, wengine ni sarakasi na mambo yao, lakini Asheri ndiye anakomboa Kenya. Nawaambia ukweli, Asheri ndiye anakomboa Kenya. Niliomba jana nikasema, Mungu simama Kawangware. Ulisikia kwa hata kitu Kawangware? Biashara iliendelea. Na Kawangware ndio mpaka mmoja akaniuliza, Kawangware kukoaje? Nikamwambia Kawangware kwanza hata hatujui, tuko tu sawa. Sisi hatujui penye muko. Akasema leo kumebadilika Kawangware. Nikamwambia nabii yako Kawangware. Na kama nabii yako Kawangware, Kawangware kutakuwa salama. Pita hilo, utajua nabii uko. Na watafutia neema. Ndani mwako nani anasema kweli nabii umesema? Lakini wacha nijaribu imani pale nyumbani. Usitume kwa till, tuma kwa 0725783902. Kwa namba yenye iko kwa screen ama hiyo 02, ama tuma kwa 0714272609 ama 072 0725783902. Nataka kushona nguo ya Bwana yenye nitakuwa nasimama nayo, na nikisimama mnashinda maadui. Nikivaa nisimame mnashinda maadui. Hata kama utakuwa kushagomana, wakati Musa alikuwa anainua mikono wakiisupport Waisraeli wanashinda. Amen. Kwa hivyo please, dakika Israeli kwa nini Mungu anasema tufanye hivyo? Kama una simu yako unaweza fanya chenye Mungu anataka kufanya. Ukiona ni vigumu acha, si lazima. Nasema kwa watu wenye wanajua chenye nabii anasema. Na wakati nitavaa, hata kama uko Eden, utakuwa unasikia mambo yamechange. Hebu chukua tu simu yako, asema wacha ni support Asheri kujenga kushona. Hey. Labda Bishop unaweza ongea nao kabla natafutia wa neema watakatifu. Nasikia Roho Mungu akisema hivyo.
Asante. Nataka tu niombe wale wote wenye wako nyumbani ama wakiwa Nairobi, wakiwa kanisani, ni nafasi njema mtumishi wa Mungu amekupatia ili upate utoe simu yako kwa ajili ya ile nguo Mungu amenenea, akasema ashone hiyo nguo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nataka tu nikukusi ukiwa nyumbani ama ukiwa kanisani ama ukiwa Nairobi, ukiwa mahali popote yule unatazama usiku ya leo, chukua tu simu yako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Utasupport kupitia ile namba amepeana. Unaona ile namba inapita kwa runinga yako, inapita 0725 78 3902. Utatuma kwa hiyo namba, unaiona kwa runinga yako, unaituma kwa hiyo namba na Baba wa mbinguni atatenda mema. Nairudia hiyo namba mara ya pili. Nairudia hiyo namba mara ya pili. Namba ni 0725 0725 78 3902. 0725 78 3902. Hiyo ni namba yenye unatazama ikipita kwa runinga yako. Wakati unapotazama hiyo namba, unatuma tu na Baba wa mbinguni atatenda mema. Sababu wakati anapochukua, anapopokea, ataenda kushona kulingana na maandiko, na mtumishi wa Mungu atakuwa nafaa na wewe unashinda vita. Sababu hiyo ni anga kubwa Mwenyezi Mungu ameinenea. Nasema ni 072 0725 0725 78 3902. Ukiwa nyumbani ama ukiwa mahali popote yule, ama ukiwa kanisani, toa tu simu yako na ukasema nataka nisimame kwa ajili ya hiyo, na Baba wa mbinguni atasimama pamoja nawe. Roho Mtakatifu atakuongoza na atakupigania kwa kila jambo, sababu unaposimama nayo Baba naye atasimama pamoja nawe, sababu Jehova yu pamoja nawe. Simama tu na Mungu wa mbinguni na Roho Mtakatifu atasimama pamoja nawe.
Baki nyuma ukiwa nyumbani, usibaki nyuma ukiwa kanisani, usibaki nyuma ukiwa ng'ambo, usibaki nyuma ukiwa mahali popote yule, sababu Jehova atasimama pamoja nanyi. Toeni tu simu zenu mkiwa mahali popote yule, na ukasema nataka nisimame kwa ajili ya hiyo, na Baba wa mbinguni atasimama kwa ajili yako, na Baba wa mbinguni apata awabariki.
Ombea Isaac Enonda, amenisupport na mahali popote alipo, amenitumia msaada wa kushona nguo. Sijui kama kuna mwingine mahali. Ombea Isaac Enonda, alafu omba ni kwa sababu ya mwingine anaitwa Fredrick Omondi. Fredrick Omondi alituma saa 5. Ya Mungu akubariki sana Bishop. Kuna mwingine yote? Nataka tuingilie, najua chenye nafanya. Tuna mwingine anaitwa Ruth na Makisa. Tuna mwingine anaitwa Assumpta Isi. Kuna mwingine anaitwa Peter Oiro. Mungu akubariki. Hey, Mungu akubariki. Unajua mimi sijai kujua, Mungu alinipa tu. Alex Sieyo Adera, Mungu akubariki. Kuna mwingine ako hapa, hiyo nguo lazima nishone. Na baba alisema niwaambie mnisaidie. Elizabeth Mwangi, Mungu akubariki mama yetu. Kuna mwingine anaitwa Lois Odhiambo, Mungu akubariki. Kuna mwingine anaitwa Sharon. Unajua wakati ambapo Dorcas alikufa, Petro alienda na kanzu akasema Bwana. Mungu akamuuliza Dorcas alifanya nini? Akasema hata hii kanzu yeye ndiye alishona. Ikasababisha Dorcas akaamka. Na hujui kwa nini nashona hiyo kanzu, sielewi kwa nini. Mungu ana sababu yake. Sharon Rugongo, Yesu akubariki. Kuna mwingine anaitwa Belinda Bieleza, Yesu akubariki. Kuna mwingine anaitwa Cassius, Mungu akubariki Muyeshi. Kuna mwingine anaitwa Lucy Kilungu, Lucy, Mungu akubariki sana. Kuna mwingine anaitwa Aline Makete, Yesu akubariki sana. Kuna mwingine anaitwa Angeline Muthama, Mungu akubariki Angeline Muthama. Na usikose sana kanisani Angeline Muthama, majaribu yanaweza kuwa mazito. Irene Makete, Yesu akubariki. Angeline, ombea mama yako. Angeline aombee mama yake sana akiwa pale mahali najua kwa kazini. Mungu akutetee. Luis Odhiambo, ombea mama yako Angeline. Ombea mama yako sana. Mambo ya kukimbia kifua ishinde ishinde Luis Odhiambo. So hawa tutawabariki, tutawaombea. Mwingine anaitwa Judith Ambigwa. Kwa hivyo tutawaombea na Mungu wa Israeli atatenda mema. Atatenda mema hata wenye wanaitwa hii. Kwa hivyo kwa jina la Yesu Kristo nataka ukijua wewe ni kiongozi muombee, sikuja muweke watu wa Kristo pamoja nanyi msimame. Tunataka tuwatakaze, tufukuze hizo pepo ibilisi, alafu tutolee Mungu sadaka, tusikie neno la Bwana, niendelee kubariki watu wa Mungu. Kwa hivyo ninasali tusimame kwa jina la Yesu Kristo, na kila mmoja atanena. Tutaenda mbele za Bwana. Nikiona umeniangalia, nitakuuliza leo ulikuja kufanya nini sasa? Ulikuja kufanya nini? Ulikuja kufanya nini? Twende mbele za Bwana kwa jina. Tusema Bwana Yesu, naja mbele zako. Mwana wa Adamu utiaye muhuri, unisaidie wakati wa leo. Ninasimama mbele zako upate kunitia moyo. Hii ni kazi Bishop, hii kazi yako, ni kazi ya evangelist wakina Mulu, watumishi wa Bwana ambao tunaweka mbele za Bwana. Wacha watokaze watoto wa Bwana alafu waombee. Twende mbele za Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Na nyinyi ambao mmeketi msimame hapo nyumbani, msimame kwa damu ya mwanakondoo. Alafu takase mpaka wape microphone watakase watoto wa Bwana.
Oh, kwa jina la Yesu, kwa damu ya unakataa kila anga ambazo zimesimama za mateso na mahangaiko. Yesu wa Nazareti, Baba ondoa.
Yesu waseme na kuwatakasa Jehova Mwokozi Mfalme, Mungu wangu Mwokozi.
Oh, Rabi Masi, ondolee siku ya leo. Ondolee Baba tu siku ya leo.
Yesu watakase Mungu wangu Mwokozi Mfalme.
Oh, Rabi Masi, ondolee siku ya leo. Kila majaribu yote ambayo imesimama, Yesu ondoa siku ya leo.
Yesu waseme Jehova Mwokozi Mfalme, Mungu wangu Mwokozi Mfalme.
Kila majaribu yote Baba ondoa.
Kila magonjwa, kila majaribio Jehova Mwokozi Mfalme.
Tunakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu waondolee Jehova Mwokozi Mfalme, Mungu wangu Mwokozi Mfalme.
Tunakataa kwa damu ya Yesu Kristo. Yesu ondolee siku ya leo.
Yesu waseme awatakase Jehova Mwokozi Mfalme.
Mitego zote za kila aina. Rabi, tunakataa hiyo anga zote zote za mateso
Awaondolee kila mateso Jehova Mwokozi Mfalme. Yesu watakase Jehova
Tubu, tubu, tubu na ukatae.
ambazo zimesimama siku ya leo.
Mwokozi Mfalme. Yesu wafungue Jehova Mwokozi Mfalme,
Oh, Rabi Masi, ondoa siku ya leo.
Tubu, tubu, tubu na
Mungu wangu
Oh, Rabi
ukatae.
Mwokozi Mfalme.
Masi, ondoa siku ya leo.
Kwa minyororo ya Lusifa Jehova Mwokozi Mfalme.
Waondolee Baba, waondolee.
Baba wa Israeli kila vifungo Jehova Mwokozi Mfalme.
Waondolee kila mateso yote. Waondolee Rabi, waondolee siku ya leo.
Yesu mfalme Jehova Mwokozi Mfalme.
Tunakataa siku ya leo. Tunakataa mbinu zote, mipango zote za maadui na watesi.
Yesu kila maroho zote Jehova Mwokozi Mfalme. Mungu wangu mfalme Jehova Mwokozi Mfalme.
Oh, Rabi Masi, ondoa. Yesu ondoa.
Kila njia mbaya Jehova Mwokozi Mfalme, Mungu wangu Jehova Mwokozi Mfalme.
Waondolee Baba tu siku ya leo. Kila maroho zote za giza, kila maroho zote za mateso tunasambaratisha siku ya leo.
Yesu mfalme Jehova Mwokozi Mfalme, Mungu wangu Jehova Mwokozi Mfalme.
Tunasambaratisha ya leo.
Kila vifo, kila Tenesa ambayo Mwokozi mfalme.
Rabi Masi, ondoa, Yesu ondoa. Waondolee Baba tu siku ya leo.
Lusifa amesukuma ndani ya miji Mwokozi mfalme.
Waondolee Baba siku ya leo. Kila mishale yote, kila misukumo yote tunakataa kwa jina la Yesu.
Yesu mfalme Mwokozi mfalme. Tunakataa mfalme Mwokozi mfalme.
Kwa damu ya Yesu,
Baba wa Israeli
Tunakataa kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya mwana-kondoo.
Oh Yesu ondoa, Yesu ondoa.
Mwokozi mfalme.
Ondoa Baba,
Mungu wangu mfalme
Waondolee Baba Yesu.
ondoa Yesu,
Mwokozi mfalme.
Waondolee mwana wa Daudi.
kwa damu ya Yesu,
Kila maroho zote Mwokozi mfalme.
Waondolee anga zote mbaya.
kwa jina la Yesu.
Maroho za kisa Mwokozi
Yesu ondolee siku ya leo.
Ondoa Baba,
mfalme.
Waondolee Masihi.
Yesu mfalme
kwa damu ya Mwokozi
Jehova, Jehova.
Mwokozi mfalme.
tunakataa.
Eloi, Eloi, ni anga mbaya
Yesu watakase na
Oh yes,
ambazo zimesimama.
kuwafungua Mwokozi mfalme.
oh yes,
Kila mfalme
Tunakataa hizo anga zote.
oh yes,
Mwokozi mfalme.
Tunakataa siku ya leo.
yes,
Tunakataa mfalme Mwokozi mfalme.
Tunakataa, tunakataa.
Yesu,
Yesu wafungue
Oh Yesu ondoa
Yesu,
Mwokozi mfalme.
hizo maroho zote, hizo
Yesu,
Watu ambao wakujitenga
maroho za mateso
kwa jina la Yesu.
Mwokozi mfalme.
tunakataa siku ya leo.
Yesu mfalme
Yo Baba,
Oh Yesu ondoa.
Mwokozi mfalme.
tunatoa,
Oh Rabi ondoa
Yesu aweke huru
tunakataa
kila majaribu yote
Mwokozi mfalme. Yesu
yote kwa jina la Yesu.
ambayo imesimama mbele
mfalme
Mwana wa
yao.
Mwokozi mfalme.
Daudi,
Oh Rabi basi ondoa,
Yesu mfalme
tunakataa,
ondolee siku ya leo
Mwokozi mfalme. Yesu akufungue
tunakataa
hizo maroho za Lucifer,
Mwokozi mfalme.
kwa jina la Yesu,
Yesu afungue
hizo maroho za giza.
kwa damu ya Yesu,
Mwokozi mfalme.
Oh Rabi ondoa.
Yesu
kwa damu ya Yesu,
Yesu ondoa.
watakase Mwokozi mfalme.
kwa damu ya Yesu, kwa
Jehova, Jehova,
Mungu wangu mfalme
damu ya Yesu.
Eloi, Eloi
Yo
Mwokozi mfalme.
ondoa.
Yesu,
Hapo Waisraeli
Ondoa hiyo anga mbaya,
ondoa yote.
Mwokozi mfalme.
anga za mateso
Yesu waondolee
Yo Yesu,
ambazo zimesimama.
Mwokozi mfalme. Kila maroho zote
yo Yesu, yo
Tunakataa, tunakataa,
Mwokozi mfalme.
Yesu,
tunakataa, tunakataa,
Mungu wangu Mwokozi mfalme.
kwa jina la Yesu.
Yesu wafungue Mwokozi
tunakataa, tunakataa
Oh Yesu,
mfalme.
hizo maroho zote,
Baba wa Israeli Mwokozi
takasa
hizo maroho zote.
mfalme. Yesu
takasa,
Oh Yesu ondoa,
wasaidie Mwokozi mfalme.
takasa,
Yesu ondole,
Yesu wainue
takasa,
Yesu ondole
Mwokozi mfalme.
takasa,
mitego zote
Baba wa Israeli akutembelea
takasa,
za kila aina,
Mwokozi mfalme.
takasa,
Mungu wangu
mitego zote
takasa,
Mwokozi mfalme.
ambazo zimetegwa.
Yesu wainue
takasa,
Oh Rabi tegua,
Mwokozi mfalme.
kwa jina la Yesu,
oh Yesu tegua,
Baba yangu Mwokozi mfalme.
kwa damu ya Yesu,
Yesu tegua
Yesu watawale
kwa jina la Yesu.
mitego zote.
Mwokozi mfalme. Yesu watende mema
Oh Rabi ondoa,
Oh, Yesu wa Nazareti,
Mwokozi mfalme.
oh Yesu ondoa
Baba wa Israeli Mwokozi
mwana wa Adamu, mwana wa Adamu,
vifungo zote, minyororo yote.
akufungue.
mwana wa Adamu,
Oh Rabi,
Yesu akufungue
Jehova,
oh Jehova,
Mwokozi mfalme.
Jehova,
Yesu aweke huru Mwokozi mfalme.
Yesu ondoa, Yesu
Jehova,
Baba yangu
ondoa,
Yesu ondoa,
Mwokozi mfalme.
Yesu ondoa
Yesu aondolee
fungua,
kila minyororo,
Mwokozi mfalme.
fungua,
kila vifungo,
Kila mateso
fungua.
kila majaribu.
Mwokozi mfalme. Baba yangu
Oh yes,
Jehova, Jehova,
Mwokozi mfalme.
kwa damu ya Yesu,
Kila matendeso Mwokozi
oh Rabi ondoa,
kwa damu ya Yesu,
mfalme.
Yesu ondoa,
Yesu wa Israeli
kwa damu ya Yesu,
Yesu ondoa
Mwokozi mfalme.
kwa damu ya Yesu,
hiyo anga mbaya.
Tunakataa mfalme Mwokozi mfalme.
kwa damu ya Yesu,
Oh Rabi ondoa
Anga za mateso
kwa damu ya Yesu,
anga ya mapepo,
Mwokozi mfalme. Kila magonjwa
kwa jina la Yesu, kwa
anga ya mashetani
Mwokozi mfalme.
jina la Yesu,
ambayo imesimama,
Yesu afungue
kwa jina la Yesu,
anga zote
Mwokozi mfalme.
kwa jina la Yesu.
Mungu wangu Mwokozi mfalme.
za Lucifer
Yesu afungue
Yo Yesu, yo
unazivuruga
Mwokozi mfalme.
Yesu,
Kila vifungo
siku ya leo.
yo Yesu,
Yesu ondoa,
Mwokozi mfalme. Yesu wa Israeli
ondoa,
Yesu ondoa,
Mwokozi mfalme.
ondoa Baba,
Kila magonjwa
ondole basi.
ondoa Yesu,
Mwokozi mfalme.
Yesu ondole
Magonjwa vifua
ondoa yote.
kila mikosi,
Mwokozi mfalme. Kila vikombe
Yo Yesu, yo
tunakataa,
Mwokozi mfalme.
Yesu,
Vikombe sauleni
tunakataa
yo Yesu,
Mwokozi mfalme.
hiyo anga mbaya.
Baba wa Israeli
yo Yesu,
Yesu ondoa,
Mwokozi mfalme.
ondoa,
oh Yesu ondoa,
Tunakataa Mwokozi mfalme.
ondoa,
ondole,
Yesu wasamehe
ondoa,
Yesu ondole,
Mwokozi mfalme.
ondoa,
Yesu wafungue
Yesu ondole,
ondoa,
Mwokozi mfalme.
Yesu ondole
kwa jina la Yesu.
Baba yangu Mwokozi mfalme.
kila mishale,
Yesu
Yo Yesu,
kila misukumo.
Mwokozi mfalme.
ondoa,
Mungu wangu Mwokozi mfalme.
Oh Rabi ondoa, ondoa
ondoa,
Tunakataa
Jehova,
kwa jina la Yesu,
Mwokozi mfalme.
ondoa Rabi.
kwa damu ya Yesu,
Yesu wa Israeli Mwokozi mfalme.
Yesu ondoa,
Kila uchawi
ondoa Baba,
Yesu ondoa,
Mwokozi mfalme.
ondoa Yesu,
Yesu ondoa.
Kila uchawi Mwokozi mfalme.
ondoa Yesu, yo
Mara ya kwanza ondoa,
Tunakataa Mwokozi mfalme.
Yesu, ondoa,
mara ya pili ondoa, ondoa mara ya tatu,
Kwa jina la Yesu tunakataa.
Jehova,
ondolea mara ya nne,
Yesu ondoa.
yo Yesu,
ondoa mara ya tano,
Yesu afungue.
yo Yesu,
Yesu aondolee
ondoa mara ya sita, ondoa
yo Yesu.
kila vifungo Mwokozi mfalme.
mara ya saba, kwa jina la Yesu,
Hey!
Amen,
Jehova.
kwa damu ya Yesu.
amen, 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 amen. Bishop waweke mbele za Bwana. Tupige magoti yetu waombewe kwa damu ya Yesu Kristo. Ombea watoto wa shule, ombea hao wote na waombea wakemee hiyo anga yote ambayo inahesabika mbele zao. Yesu awafungue wanaotamaniwa kufungwa, kuteswa, magonjwa yasiyo na tiba pale nyumbani.
Yesu.
Ukumbuke wengine wako nyumbani wamepiga magoti, Bishop.
Asante. Tuamini, tuombe.
Ndio Yesu.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Asante.
Angalia, tumesimama kwa miguu za Musa baba yangu.
Yo Yesu.
Angalia, kuna watoto wako wamekukimbilia siku ya leo.
Yo Yesu.
Una watoto wa shule wamekuja kwa madhabahu.
Yo Yesu.
Una watoto wako wamekuja kwa madhabahu.
Yo Yesu.
Angalia, tunasimama kwa ajili ya watoto hawa.
Yo Yesu.
Una pepo inainuka shuleni Jehova.
Yo Yesu.
Una pepo inakuja inaleta vikwazo.
Yo Yesu.
Inakuja inaingilia kwa watoto wa shule.
Yo Yesu.
Inaenda inaleta visirani juu yao.
Yo Yesu.
Hiyo ni pepo mbaya juu ya watoto.
Tunakataa.
Inaenda inachoma mashule. Hiyo ni pepo mbaya baba yangu.
Yo Yesu. Yo Yesu.
Angalia, tunaikemea, tunairudisha kuzimu.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Tunasema hiyo pepo irudi kuzimu.
Yo Yesu. Yo Yesu.
Hiyo pepo ya kuchoma shule irudi kuzimu sasa.
Yo Yesu. Yo Yesu.
Rudisha baba yangu, rudisha Mesaya, rudisha kwa watoto,
Yo Yesu. Yo Yesu. Yo Yesu.
rudisha Za kuleta visirani, anga za kuleta magonjwa, anga za kuleta umaskini, anga za kuleta vitisho. Angalia na ikemea sasa, navaa viatu ya Petro ili nipate nikatae. Utaiondoa Mesaya, utaiondoa Masihi, utaiondoa Jehova. Ondoa kwa anga zao, ondoa sasa, ondoa mara ya kwanza anga za magonjwa, ondoa kwa mandugu zao, ondoa kwa nyumba zao, ondoa Mesaya, umaskini ondoa, vitisho ondoa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa sasa, ondoa kwa anga zao, ondoa mara ya pili, ondoa mara ya tatu.
Oh yes. Ondoa Baba. Ondoa Yesu. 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 Asante.
Sante Baba yangu, utaifunika na damu yako Jehova.
Yo Yesu.
Funika watoto wa shule, funika wazazi wao, funika wa mandugu, zingira na malaika zako, uleta amani juu yao, wasome wakiwa na amani.
Yo Yesu. Yo Yesu. Yo Yesu. Yo Yesu. Yo Yesu. Yo Yesu.
Yesu wa Nazareti, tenda.
Yo Yesu.
Asante Jehova, asante sababu wewe ni Mungu.
Asante Yesu. Yo Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Simameni tu, Mungu awabariki. Sala zangu zote na kuabudu, maana ndiwe Bwana, na kuabudu, na kuabudu, na kuabudu. Oh, nikuitapo, nikuitapo, Bwana unashuka. Kidogo tu, Bishop, ombea Evelyn Ocheng ametuma msaada wake kusupport EGTM TV. Ombea Evelyn Acheng, muombe tu kwa anga kubwa
Asante, tuamini kwa ajili ya Evelyn.
katika jina la Yesu.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Yo yes.
Angalia na tazama mtoto wako anaitwa Evelyn Jehova.
Yo yes.
Angalia amesimama kwa ajili ya nyumba hii. Na kusi Baba wa mbinguni upate usimame kwa ajili ya nyumba yake.
Yo yes.
Leta amani juu ya maisha yake.
Yo yes.
Leta ushindi juu ya maisha yake.
Yo yes.
Umbariki siku ya leo na uleta amani ndani ya maisha yake.
Yo yes. Yo yes.
Unapotenda Baba yangu nitakushukuru.
Yo yes.
Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Ombea Adelaide Imali. Imali.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova.
Jesus.
Angalia nakumbuka mtoto wako anaitwa Emali, baba yangu.
Yo yes.
Angalia ametenda tendo kwa ajili ya nyumba hii, na kuomba utende tendo kwa ajili ya nyumba yake.
Yo yes.
Angalia ametenda Baba wa mbingu, uende uleta amani juu ya maisha yake, uleta ushindi juu ya maisha yake, tenda mema juu ya maisha yake, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Oh yes. Yes. Amen. Hebu muombe Emmanuel Wafula Biket. Yesu amfungulie njia na akampa amani na waondolee shida katika familia. Alafu mambo za mifugo, ng'ombe. Baba Yesu anasema kwamba walilaaniwa, yani ni kama laana ilikuwa ya nyanya, watu waifuga ng'ombe yote kwa boma, kwa hivyo ni shida. Alafu Baba Yesu ananishuhudia ng'ombe zilizokuwa zinalima zote hivyo hivyo, kwa hivyo shida iko kwao kwa sababu ya mifugo. Ombea Emmanuel Wafula Biket.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia nakumbuka Emmanuel siku ya leo, baba wa Isaka. Nasema laana zote zenye inainuka, laana zote za wazazi Jehova, laana zenye nakuja inafunga watoto wako. Angalia tunaikataa hizo laana Jehova, utaiondoa kwa huyo mtoto wako, uondoe, uleta amani kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Namwombea Femina Nasike, mwana wa damu akampe kibali. Alafu magonjwa ya mwili, then uombe kwa sababu ya nyumba yake. Ombea watoto ambao Bwana anaishuhudia kwamba wapate ufunguo na wapate maisha ya amani, kwa sababu maisha ya machungu yashindwe. Omba ni kwa sababu ya Femina Nasike. Mungu awape kibali.
Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia nakumbuka Nasike siku ya leo, baba wa Isaka. Nasema magonjwa yenye nakuja inatesa maisha yake, utaiondoa kwa hii mwili baba wa Isaka. Uleta amani kwa mwili yake kuanzia siku ya leo. Tena Mesaya, sababu wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Hii ni kitabu Bishop, shika kwa ajili yetu ambao tumesimama nayo, iwe kama kitabu, asilisha mbele za Bwana majina yote.
Na utupe neno, kwa sababu nasikia Roho Mungu akisema ya kwamba ni vizuri tupokee neno kabla ifike masaa, na Mungu wa Israeli atatenda.
Asante. Tuamini kwa wale wote wenye wametuma. Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia kuna watoto wako wamesimama kwa ajili ya nyumba hii. Angalia wamesimama kupitia Till Baba wa Isaka. Angalia sasa na inena kwa anga zao Jehova. Angalia na inena kwa anga zao Mesaya. Utaitia nguvu watoto wako Jehova. Utapatia amani ndani ya maisha yao. Utambariki watoto wao wa Masihi. Utaleta amani juu ya maisha yao. Utambariki na kila jambo. Umbariki na amani Jehova. Umbariki na hekima baba yangu. Umbariki na afya mzuri. Umbariki na pesa Jehova. Yesu wa Nazareti, tenda. Tenda kwa watoto wako kila mahali. Wale wenye wanaendelea kutuma, wale wenye wanaendelea kusupport. Yesu wa Nazareti utatenda. Utamulikia anga ya mbinguni. Utaleta nyota juu yao. Utaleta amani juu yao. Utaleta mwangaza juu yao. Utaleta amani juu yao. Utaleta vishindo juu yao. Utaleta amani juu yao. Asante baba yangu. Asante, wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Hebu tusimame kidogo tu dakika moja ndio tutaingia katika, tukipata neno tuingie prayers. Ama uketi, mwenye anaketi aketi. Nichezee hii. Baba Maria yaberera, yaberera rwayiyama. Baba Maria yaberera,